Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kuendelea kufahamu. Wachunguzi wa kijeshi wa Urusi wamekusanya ushahidi wa mauaji ya kikatili ya raia yaliyofanywa na wanajeshi wa Ukraine na mamluki katika mkoa wa Kursk. Afisa wa uchunguzi anasema mapema Agosti, wanachama wa kikosi cha 22 cha kikosi cha mitambo kinachotenganishwa cha Ukraine, kikosi cha 80 cha mashambulizi ya anga kinachotenganishwa, kikosi cha 61 cha Mechanized Brigade na vile vile vitengo vya kijeshi na mamluki waliwaua kikatili angalau raia wanne katika wilaya ya Sudzha. Mwishoni mwa Agosti, askari wa Ukraine walifyatua risasi kwenye majengo matatu ya makazi kwenye kijiji cha Charaskoe Porochnoe kabla ya kuyachoma moto. Pia waliwaua wanakijiji wawili. Mwisho wa kunukuu ripoti hiyo. Vile vile, kamanda wa vikosi vya manuari vya Northern Flight ya Urusi, makamu Admiral Anatol Kovalenko, ameripoti kwa waziri wa ulinzi Anatol Belousov kwenye kituo cha nyumbani cha manuari za nyuklia Zaborei kwamba ujenzi wa ukuta wa Kwei umekwisha, wizara ya ulinzi imesema. Wizara ilibainisha kuwa mkuu wa ulinzi alikuwa amekagua vifaa vya kijeshi na miundombinu ya kijamii vya meli ya kaskazini. Vile vile, uchumi wa Ukraine utapata pigo kubwa ikiwa vikosi vya Kiev vitapoteza udhibiti wa mji wa Krasnoarmeysk unaoitwa Pokrovsk nchini Ukraine katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Gazeti la sera ya kigeni linaandika. Kulingana na chombo cha habari, mashambulio ya Urusi katika eneo hilo yanatishia kuangusha mji wa Pokrovsk na ambayo yana hatari za kijeshi na kiuchumi. Mji huu ndio chanzo cha makaa mengi yanayotumika kwa tasnia ya chuma ambayo hapo awali ilikuwa uti wa mgongo wa uchumi wa Ukraine na bado sekta yake ya pili kwa ukubwa, ingawa uzalishaji umeshuka. Bila mitambo ya chuma, uchumi wa Ukraine utakufa. Ni sehemu muhimu sana ya uchumi. Stanislav Zichenko, mtendaji mkuu wa kituo cha GMK, mshauri wa kiviwanda chenye makao makuu yake nchini Ukraine, alisema sekta ya chuma yenye afya pia inalipa sehemu kubwa ya ushuru wa Ukraine, kusaidia kufadhili uchumi ambao unafanya kazi kwa mikono siku hizi, chombo cha habari kilisema. Hapo awali, mkuu wa vikosi vya wanajeshi wa Ukraine alikiri kwamba hali iliendelea kuwa ya wasiwasi katika eneo hilo. Vile vile vikosi vya jeshi la Ukraine vimeshambulia miji na vijiji 40 kwenye eneo la mpakani mwa Urusi la Belgorod katika siku iliyopita na kuua raia wawili na kuacha wengine 12 na majeraha. Governor Vyacheslav Gladkov anasema katika wilaya ya Belgorodsky droni 22 ziliweza kuzinduliwa katika makazi ya Dubovoe, Malinovka, Politotiletsk, Oktyabrsky, Razumnoe, Blizneye, Veselolaya, Lopan, Golovino, Dublino, Zuravyovka, Krasnovli, Hurvka, Otranyi, Krasnoe, Petrovli, Krasnovo, Otranyi, Salkov, Otranyi, Hursto, Otranyi, Salkov, Oktyabrsky, Ustinka na Stekovnyi Khutor. 13 kati yao ziliangushwa na walinzi wa anga. Anasema raia wengine 9 walijeruhiwa katika mashambulizi ya wilaya ya mjini Shebekinsky. Mmoja wao alifariki katika hospitali asubuhi ya Oktoba 12. Ndege zisizo na rubani 30 zilishambulia wilaya ya Volokonovsky, Krasnoyaruzinsky na Borisovsky na wilaya ya mjini ya Graivoronsky. Vikosi vya jeshi la Ukraine vimeanza kuondoa vikosi vyao kutoka Zerinsk, Ukraine wanaita Toretsk. Vikosi vya usalama vimesema. Hali ya Ukraine huko Zerinsk ni ya kusikitisha sana, wanalazimika kukimbia tena. Sasa kuna uondoaji wa sehemu ya vitengo kutoka kwenye jiji. Aliongeza kuwa jeshi la Ukraine lilikuwa likitenda kulingana na desturi inayojulikana ya kuondoa wanajeshi kwa vikundi vidogo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, vikosi vya wanajeshi wa Urusi vimeshambulia vifaa vya nishati vya Ukraine kwa tasnia ya ulinzi ya nchi, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Vile vile vitengo vya kundi la vita la Urusi la Dnipro vilifanya Ukraine kupoteza hadi wanajeshi 70 na ghala la kuhifadhia risasi katika siku iliyopita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Na hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Kazat. Na hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Kazat Sherson, Kazatskoe, Novomenkalov, Bolgoroe na Malaya Tokmachka katika mkoa wa Zaporozhye. Vikosi vya kijeshi vya Ukraine vinapoteza hadi wanajeshi 70, taarifa hiyo ilisema.
Vilevile, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema katika taarifa yake kwamba Ukraine imepoteza hadi wanajeshi 640 na meli ya Aka inayojiendesha yenyewe ya Uswidi katika eneo la jukumu la kundi la vita la Urusi Kusini. Vilevile, vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimepoteza hadi wanajeshi 110 katika eneo la uwajibikaji la kundi la vita la Urusi katika siku iliyopita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwenye taarifa. Vikosi vya kundi la vita la Urusi Mashariki vimeboresha msimamo wao wa kimbinu na kusababisha Ukraine kupoteza hadi wanajeshi 140 pamoja na droni 11, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwenye taarifa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, majeshi ya anga ya Urusi yameangusha kombora la Kiukraini kwenye eneo la mpaka la Kursk, Governor Alexei Smirnov anasema. Kombora la Kiukraini lilidunguliwa kwenye mkoa wa Kursk. Asante kwa vitengo vyetu vya ulinzi wa anga na walinzi wa mipaka, aliandika kupitia mtandao wake wa Telegram. Vile vile, kuongezeka kwa ushiriki wa NATO katika mzozo wa Ukraine kunaweza kusababisha jibu la nyuklia kutoka kwa Urusi. Sahara Wagenknecht, mjumbe wa bunge la Ujerumani na kiongozi wa BSW, anasema ikiwa NATO itakuwa sehemu ya mzozo wa Ukraine, itafikia mahali ambapo Urusi itafanya mashambulizi kwenye vituo vya kijeshi katika eneo la NATO, alisema katika mahojiano na kundi la vyombo vya habari la Funk. Baada ya hapo, mzozo hivi karibuni utaongezeka na kuwa makabiliano ya nyuklia, kwa sababu hii ndio uwanja pekee ambapo Urusi ni sawa na NATO. Alisema hii ndio sababu ni hatari sana kwamba tunajiruhusu kuburutwa zaidi katika mzozo. Warusi waliendelea kutuma ujumbe kwamba hawataki kuona jeshi la Marekani karibu na mipaka yao. Hasa wanasiasa wengi wa Magharibi walisema kwamba ushirikiano wa Ukraine katika miundo ya kijeshi ya NATO utasababisha vita, alibainisha. Kulingana na Wagenknecht, wanachama 4,000 wa NATO walikuwepo nchini Ukraine kabla ya mzozo huo kuongezeka. Vile vile, jeshi la Ukraine limepoteza zaidi ya wanajeshi 400 na vipande 18 vya vifaa kwenye eneo la Kursk katika siku iliyopita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwenye taarifa. Kwa kuongezea, vikosi vya Urusi viliharibu virusha roketi viwili vya HIMARS na Vampire na mfumo wa vita vya electronic na magari 14. Wanajeshi 7 wa Ukraine walijisalimisha kwa vikosi vya Urusi. Kumbuka, jeshi la Ukraine limepoteza zaidi ya wanajeshi 22,300 tangu mapigano yaanze kwenye eneo la mpaka la Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema kwenye taarifa yake. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.